Sema one term. Mpaka huyu jamaa asikie, si ndio? Harambee! Harambee! Kwanza poleni sana kwa sababu hii serikali dhalimu ilikuja hapa na mwekezaji wa dhahabu akaua watu wetu, si ndio? Waliua wakuua. Na sisi tumesema hakuna mwekezaji atakuja hapa kutafuta dhahabu bila wakazi wa hapa wenyewe kuwa shareholders. Na sisi tumesema hakuna mtu hata mmoja atahamishwa kwa sababu ya mali yetu. Hiyo mali lazima ijenge hapa Isukha, lazima ijenge Kakamega, ama namna gani? Mutakubali, mutakubali? Harambee! Huyu mjamaa anaitwa Shinali. Wakati sisi tunapambana na Khalwale, yeye amejiunga na wale wanyanyasaji. Nyinyi mmempatia nafasi ya miaka hatamu ya miaka ngapi? 3, si ndio? Anatafuta ya 4 mpaka amekuwa mjinga, ama namna gani? Aenda asiende? Aenda asiende? Wamama hapa mmezaa, mjazaa? Si mmezaa? Lazima tukue na mtu na amekuwa mjinga. Harambee! Harambee! Kiongozi yoyote hapa magharibi ambaye atembei na hii timu, huyo ni msaliti, si ndio? Huyo hatakii watu wetu, maana watu wetu wameumia. Watu wetu wameumia, hawa wanakaa na Ruto wananyanyaza watu wetu. 2027 wakati wa mabadiliko, ama namna gani? Harambee! Harambee! Watu wetu, jamii yetu ni namba 2 katika taifa la Kenya. Tumetafuta uongozi, hatujapata uongozi. Imekuwa ni sisi kusapoti watu wengine. Wakati huu Mwenyezi Mungu ametuonekania. Uongozi umetupima namna hii. Uongozi umetulenga namna hii. Watu wetu tusiepe uongozi. Tumeelewana? Tusapoti nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mheshimiwa Oparanya, ile kiti ya Deputy President Ruto anakudanganya nayo, hatutaki. Mudavadi alikuwa Vice President, Moody Awori alikuwa Vice President, Wamalwa kijana alikuwa Vice President. Hiyo vitu haitasaidia, hatutaki. Tunataka kiti ya nini? Tunataka gani? Na nyinyi wazee ambao ni wakongwe, muache kutumiwa kugawanya jamii yetu. Wakati huu hakuna Mbukusu, hakuna Mwisukha, hakuna Mwidakho, hakuna Mkabarasi, hakuna Maragoli, hakuna Munyole. Sisi wote ni Waluhya. Sisi wote ni Waluhya na kura moja inaenda kikapu kimoja, si ndio? Hivi karibuni tutakuja kuwatangazia nyumba yenu yetu karibu na hivi, ama namna gani? Kura yetu tunaweka pamoja kuhakikisha kwamba Mluhya anakuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Vijana mupo? Gen Z mupo? Ruto anapanga kutatua matatizo ya Kenya 2060. Sisi tumesema 2027 tunaanza kutatua matatizo ya Kenya, si ndio? Hatuwezi ngojea mpaka 2060. Tuko pamoja watu wetu. Jambo la mwisho, Ruto amesema kwamba tukipiga kura atakuja kuiba kura. Mutakubali kura ibwe? Vijana mupo? Vijana mupo? Mutasaidia komando kulinda kura? Mutasaidia komando? Mimi nitakuja hapa na magwanda rasmi. Mtu ajaribu kuiba kura yetu, ndiye atajua ajui. Harambee! Harambee! Nataka tupige tawe moja ya kimataifa ili Ruto akikuwa State House asikie ama namna gani kwamba Waluhya wamekataa, wamesema tawe, si ndio? Haya, funga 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 funga. Funga bwana. Ala. Nyenye mnajua mama yangu Mungu anatoka hapa Bushangala. Mimi niko nyumbani, si ndio? Haya, funga kule nyuma, funga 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 kwa maduka. Kwa maduka, kwa maduka huko, funga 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 funga. Haya, twende. Umaskini. Umaskini. Ukabila. Ukabila. UDA. UDA.
Ford Kenya! Ford Kenya! ODM! ODM! Ruto! Ruto! Oparanya! Oparanya! Wetangula! Wetangula! Mudavadi! Mudavadi! Bloody fucking.